Unajua dhambi sio matendo tu, dhambi ni kwenda kinyume na sheria za Mungu. Sio lazima utende, vingine tu kwenda kinyume na sheria za Mungu. Mfano Mungu amekwambia usiogope, wewe unaogopa, umeenda kinyume na sheria nani? Ya Mungu. Yaani sasa hivi hata ukiingia mtandaoni kwa Google, kuna usiogope ngapi kwenye Biblia? Kuna usiogope 366. Mwaka una siku ngapi? Mwaka una siku 365 au 366 kutegemeana na mwaka mkubwa na mwaka mdogo, kwa sababu mwezi wa pili una 28 au tarehe 29. Si ndio? Si ndio? So kila siku ya Mungu anapoamka una nini inakusubiri? Una usiogope moja. Kila siku ukiamka asubuhi pap, una usiogope moja mbele yako. Kila ukiamka kuna magumu, kuna mazito, kuna mambo hayaendi, lakini kuna usiogope moja imeshawekwa hapo. So hakuna siku naenda mtaani bila usiogope moja ya Mungu. So Mungu anamwambia Mungu, kodi ya nyumba sijalipa. Mungu anakuambiaje? Kwa siku ya leo usiogope. Mungu, nauguza mama yangu, nauguza baba yangu. Anakuambia kwa siku ya leo usiogope. Baba, watoto wangu ada, si vitu haviendi. Kwa siku ya leo usiogope. So kuna usiogope.